الحمد لله رب العالمين الذي فرض علينا صوم شهر رمضان، جعل فيه خيرا كثيرا من رحمته لأمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فاتقوا الله ما استطعتم، وأحذر نفسي وإياكم عن عصيان أمره. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, wasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kusalimieni nasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na nakutakieni pia nami pia funga njema, na Mwenyezi Mungu apokee funga yetu, na hususan ile funga ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa wale ambao funga yao ni kiu na njaa, ila atujalie katika wale Mwenyezi Mungu amesema lisaimi farhatan yafrahu bihima, mwenye kufunga huwa na furaha mbili, idha aftara fariha bifitrih, anapofuturu anafurahia iftari yao au iftari yake, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmih, na pindi anapokutana na Mola wake basi atafurahia funga yake. Inshallah, kwa siku ya leo tunaanza kuitizama saum. Ni darasa kweli ilikuwa inapasha kuwa kabla Ramadhani, yani kuwa hapana budi, basi inshallah tunajaribu kubadilishana au kukumbushana hata mnao mwezi inshallah, kwamba Mwenyezi Mungu akatujalia, kwa tunaomba Mwenyezi Mungu aturuzuku kufahamu na tuwezeshe kusema yale yaliyokuwa ya haki, yaliyokuwa haki sisi kusema Mwenyezi Mungu atukinge nazo, na atujalie tuwe miongoni mwa wale wanasikiliza kisha wanafuata mazuri, na tupe uwezo wa kuiona haki kuwa ni haki, tupe uwezo wa kuifuata, na atujalie au aturuzuku uwezo wa kuona batili au makosa kuwa ni makosa, na atujalie tuweze kuyaepuka. Allahumma amin. Sasa leo bila kupoteza muda tunazungumzia ni siyam. Siyam kwanza naanza kilugha. Kilugha inatoka katika tendo au fi'l au verb sama yasumu sauma siyama, yani alifunga, anafunga kifungo. Sasa na maana yake ni imsak, na vile vile tunasema kufunga lile jambo kifungo, kufunga. Maana imsak maana yake afanya nini? Kufunga au kujiziwia. Walkuf ani shay, na kujizuia kutokana na kitu. Na kwa tunaposema kufunga, pale tuka mfano unasema jamaa kafungwa, maana yake amezuiwa baadhi ya vitu fulani hawezi akavifanya, kama vile mtu aliyekuwa nje ya pahala pa kufungiwa au ya jela. Na ndiyo maana yake kilugha, maana yake kujizuia. Ukisema kufunga, unafunga nini? Kufunga matamanivu. Yaani utajizuia baadhi ya vitu ambavyo vimo vimeamrishwa kujizuia wakati mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu kaleta maana hiyo ndani ya Qur'ani katika sura Maryam aliposema inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika mimi nimedhamiria kwa ajili ya mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala funga, kwamba sintozungumza na mtu yoyote yule. Maana yake hapa Bi Maryam alikuwa anazungumza kwamba amejizuia kuzungumza na kiumbe yoyote yule. Hapa ikawa ni maana ya kujizuia. Lakini ikiwa funga shar'a kutokana na sheria ya Kiislamu, kufunga ni nini? Kufunga kutokana vile maimamu wanne walivyofahamisha, walivyotoa mwelezo wa funga, lakini tutachagua mmoja kati ya hizo, ambapo kufunga ni kujizuia kwa ule ni mwenye anajizuia kutokana na vitu mahsus ambavyo kula, kunywa, kuonana na mke wako na kila kitu ambacho kitakuwa ni vitu vya miongoni vya kuweza kufika tumboni. Kisha bisharaitin makhsus, na kwa sharti zilizokuwa makhsus. Kwa maana yake ni nia, ni kuswaumu lazima we amefunga na nia. Sasa maana yake ni nini? Kujizuia kutokana na matamanivu ya tumbo na utupu. Ndiyo maana ya kujizuia kufunga. Na kunako kwa wakati makhsus ambapo kuanzia ndi pale fajr inapochomoza mpaka hapo jua litakapozama, yaani kujizuia katika shahawa zilizokuwa makhsus, ambapo ni shahawa za tumbo na utupu, sharaiti makhsus, katika shuruti ambazo zilizofahamika, ambazo ni nia, wakati uliokuwa mahsus, ambapo kuanzia alfajiri mpaka jioni. Sasa ikiwa ndiyo hivyo, mwezi wa Ramadhani unasema mimi naingia katika funga, maana yake unakuwa umeingia kufanya nini? Unakuwa umeingia ni mwezi ambapo utajizuia. Wengine huwa tunafahamu kwanza, sisi kwenda mbele mpaka nisahihishe kwanza hii tunasema mafahimu al-khata, yani kufahamu kubaya. Wengi wetu huwa tunasikia kwamba ni mwezi wa kujizuia maasi, yani kama kwamba wakati mwingine maasi yameruhusiwa, lakini mwezi wa Ramadhani ndio usipime, usithubutu, unajizuia maasi mwezi wa Ramadhani. Bwana huwezi kufanya hivi, mwezi mtukufu bwana, hauwezi kufanya hivyo. Tulifahamu kimakosa. Maasi yamezuiwa kila wakati, nafasi yoyote ile, lakini mwezi wa Ramadhani kuna vitu mahsus ambavyo kwa wakati mwingine ni halali, lakini wakati huo vitakuwa ni haramu. Sababu kusudia sasa imsak, kujizuia au kufunga, yani ni hivyo vitu unavifunga visifanyike, au ni hivyo vitu unavizuia wewe usivifanye. Hapo ndio unakuwa umefanya nini? Ndiyo maana ya funga, ndiyo maana ya kujizuia. Sio kwamba eti nilikuwa sinywi pombe, nilikuwa nakunywa pombe, sasa sinywi pombe kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Ulifahamu makosa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha ibada. Ama ikija kwa makatazo ni wakati wowote ule, nafasi yoyote ile. Ndiyo maana ya kujizuia. Kujizuia katika nini? Na shahawa za tumbo na utupu. Kwa sababu gani? Chakula ni halali, lakini mwezi wa Ramadhani mchana ni haramu. Kuona mkeo ni halali, lakini kumuona mchana mkeo mwezi wa Ramadhani ni haramu. Sasa wewe unapigana na nafsi kujizuia hivi vitu visitokee, ndio maana umefunga. Umefunga hivi vitu visifanyike mchana, na ndio maana umejizuia, yaani umejizuia wewe usivifanye. Ndiyo maana ya funga. Sio kwamba funga ni kufunga maasi alafu Ramadhani kisha unafungua maasi. Sio kwamba alikuwa anafanya maasi mwezi wa Ramadhani ukija nafunga alafu ukiondoka tu nafungua. Sio hivyo. Hiyo kuwa sahihi, hiyo funga, hiyo kujizuia ni kujizuia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alivifanya halali muda wote ule, lakini inapokuja mwezi wa Ramadhani mchana vinakuwa ni haramu. Ndiyo maana ya funga. Sasa leo kwanza tutizame kwanza shurutu wujubu sawm. Shurut wujubu sawm. Shurutu wujubu sawm maana ni sharuti ambazo zinafanya saumu iwe ni lazima. Hapo kwa lugha nyingine huyu mtu anamuita mukallafu. Mukallafu ni mtu ambaye anaweza kukalifishwa. Kiswahili ama kibasema Kiarabu, anaweza kukalifishwa. Kukalifishwa vipi? Maana kukalifishwa ni pale amri imekuja, lakini wewe la inakuwa ni budi lazima wewe uifate. Sasa hizi shurutu wujubu sawm ni ipi? Ya kwanza Islam. Yaani mtu huyo lazima awe Muislamu. Akiwa sio Muislamu, hiyo saumu haikubaliwi. Saumu ya mtu asiyekuwa Muislamu basi Mwenyezi Mungu haikubali. Kwa hiyo sharti ya kwanza lazima awe Muislamu. Sharti ya kwanza kuwa saumu iwe ni kwa huyu mtu kukalifishwa kufunga, lazima kwanza awe Muislamu. Na jamaa yako sio kwa Muislamu, na bwana nitafunga na wewe, unafahamisha bwana hakuna funga, unajua kwamba ni njaa tu na kiu, kwamba saumu yako haikubaliwi. Ya pili, baligh. Shakuwa Muislamu sasa anakuwa nini? Baligh. Baligh ni mtu ambaye amefikia kuona alama za utu uzima. Ni mwanaume ataona maji ambayo yamekokoteka meupe, amelala yakamtoka, au kwa lugha nyingine wanasema manii. Hiyo ndio alama ya kuwa huyu mtu ni mkallafu. Na binti ni wakati atakapoona damu au damu ya hedhi inatoka katika uchi wake, maanake hii ni alama ya kufanya nini? Kuwa mkubwa, alikuwa ni mkubwa. Sasa wengine huwa kwa sababu tuko Marekani, wanasema mtoto wangu bwana bado yuko teenager bwana, bado hajafika kufunga. Au unafanya makosa. Midha likaona ile alama ile, basi huyu mtu ni mkallafu, sio kwa miaka. Kwa hii alama ya bulugh, hii bulugh ikitokea, basi huyo mtu yuko mkallafu. Je, mtu akifunga haiko mkallafu somo yake vipi? Hiyo somo yake ipo inakubaliwa, lakini yeye sio lazima yeye kufanya nini? Kufunga ile, lakini kwa ni vizuri kufanya nini? Kuweza kumzoeza afunge mtoto, kwa sababu masahaba walikuwa wanafanya hivyo, wanakusanya watoto wao, wana watu wanacheza, wakifikia kulia chakula wanawapa vichezesho hivi hadi wakati wa saumu wanafanya nini? Unafika. Kwa sababu akiendelea kula kula tu, basi ikifika wakati wa kukua saumu anasumbuka. Ni vyema asumbuke wakati yuko mdogo kuliko kuja kusumbuka ameisha kuwa, maana anakuwa yuko mkallafu pale, adhabu ataipata ikiwa atakosea. Na kwa hiyo unampa nani kidogo kidogo mazoezi. Hiyo ndio sharti ya pili. Ama sharti ya tatu, al-aql, akili. Akiwa ni mwendawazimu basi hayuko, yani haiko katika, usimkalifishe kabisa. Akiwa mwendawazimu hapana, usimkalifishe. Umeona? Akiwa ni mwendawazimu, yani yeye sio lazima yeye kufunga. Na ya nne, al-qudra, uwezo. Ako na uwezo wa kufunga. Kama ana ule ugonjwa kutoweza kufunga, ugonjwa ambao atakuwa naye milele, una lazima ale ale kila saa, hiyo inakuwa sio yeye, sio lazima kufunga. Lazima kwanza wana uwezo, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Alafu pia lazima awe na akili na ale uwezo mwenye kubalighi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam an thalathi, ambao kwanza ani sabi hatta yablugh, ani majnun hatta yafiq, yani mtoto mpaka hadi afikie wakati wa kubalighi, na nani hii na mwendawazimu mpaka akili zake zirudie. Ama Islam, yani kwa sababu ibada ni wajibu kwa Muislamu, kwa vile sio kwa Muislamu sio wajibu. Waman yabtaghi ghayra al-islam dina fala yuqbal 'inda Allah wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yani dini yoyote ile ambaye tukuja kufanya ibada za Kiislamu amechukua mtu anafanya dini sio kwa Uislamu, haikubaliwi dunia na akhera, haikubaliwi. Maana ibada zake huyo hamna, kwa sababu lazima kwanza Muislamu ndio funguo wa kwanza katika ibada. Hizo ni sharti ambazo zinafanya mtu awajibike kufunga, au kufunga kwa tu lazima, au afanye nini, akalifishwe kufunga. Sasa ziko sharti za saumu kufanya nini, kukubaliwa, ambazo tutazichanga tunaita mashru'ati siyam, yani aina ya kufunga. Na katika humo ndio tuone sasa sharti za saumu kukubaliwa. Namba moja, kuna kufunga kwa kwanza, an amsaka shahwatai albatn walfarj yura inda an-nasi annahu saim, mtu ambaye atajizuia katika shahawa za tumbo na za utupu, kwa watu amefunga. Watu kafanya nini? Kafunga, yani kajizuia vyakula, maji, wakati wa asubuhi, wakati alfajiri kuchomoza amefunga, na mpaka jua litakapozama basi amefunga. Hiyo ni njia ya kwanza kufunga. Na ya pili, al-imsak an shahwatai wa imsak al-a'dha, kuweza kujizuia kutokana na shahawa mbili za tumbo na na utupu, kisha na akaweza kuzuia viungo vyake visitende maasi, macho angalia vitu vya haramu, hiyo vitu vya haramu vya upuuzi, ulimi sio mtete mtu, sio uongo, sio mzulie mtu, mikono sio mdhulumu mtu, sio umpige mtu, sio mnyang'anye mtu, miguu sio uende pahala pabaya, roho achana na husda, achana na chuki, achana yani vitu vyote vya kusana roho, yani unazuia. Yani ndio saumu ya aina ya pili. Kwanza unajizuia matamanivu ya tumbo na matamanivu ya utupu, kisha unazuia vitendo vyako au viungo vyako visitende mabaya. Ya tatu ni ile ambayo unachanga ya kwanza na ya pili, yani maana yake wewe unajizuia nini? Unajizuia kula na kunywa, na unajizuia nini? Kuona mke wako wakati wa mwezi wa Ramadhani. Kisha unafanya nini tena? Unavizuia viungo vyako visitende mabaya, halafu unazidisha kwa kusema viungo vile vile viungo unavitumikisha kunako kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako. Na tofauti ya kwanza na ya pili, ya kwanza hauzuii viungo, viungo vinaenda vinatenda. Ya pili unazuia na viungo visitende. Ya tatu, baada ya kuzuia viungo, kisha unavitumikisha viungo hivi viende kutenda mema. Macho soma Qur'ani, macho baada ya kutoteza mabaya yasoma Qur'ani, mikono baada ya kutomdhulumu mtu kutoa sadaka, miguu baada ya kuzuia kwenda mahala pabaya, basi unaamrisha miguu kwenda msikitini, kwenda pale madarasa. Roho baada ya kuwa umezuia nani husda na nini, sasa roho inakuwa unazuia kufanya kupenda Waislamu, roho kuombea dua, kutamani kwa kheri kwa ndugu zako Waislamu. Hii ni aina ya funga ya tatu. Katika hizi funga ambayo Mwenyezi Mungu akusudia hasa tuifunge ni hii ya tatu. Hii ya tatu ndiyo funga ambayo Mwenyezi Mungu anapendelea uwe nayo. Na hii ya pili, hii ndio tunataka ni minimum ya kufunga. Ama ya kwanza, hiyo funga haikubaliwi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mtu asiyeacha maneno ya kiupuuzi, vitu ya kiupuuzi au ya kijahilia au kutukanana, basi Mwenyezi Mungu ana haja ya huyo mtu kujizuia kula na kunywa. Maana yake saumu yake inakuwa haikubaliwi. Na ingine anasema inawezekana mfungaji akaambukia nini, kiu na njaa, yani hana kitu, kwa sababu ile kufunga mwanzo kwa mwanzo kule, yani wewe ni kujizuia tu kula na kunywa, alafu vingine vyote vinaenda, hiyo saumu inakuwa ifanye nini, haikubaliwi. Na minimum ya saumu ni wewe unajizuia, kisha unajizuia na viungo vyako visitende nini mabaya. Na maximum ya saumu ni wakati wewe unajizuia, unazuia na viungo, kisha unavitumikisha viungo kunako taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na ziko sharti ambazo za ibada zinakuaga katika ibada yote mbili. Sharti mbili, ibada yote lazima iwe na sharti hizi, sharti kusudi ibada ikubaliwe. Kama moja, al-ikhlas lillahi, lazima iwe yani umefunga umemkusudia Mwenyezi Mungu peke yake, yani unafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine. Hiyo ibada unafanya kwa ajili ya ibada yote ile. Ni sharti ya kwanza, lazima iwe ikhlas, lazima iwe umemkusudia Mwenyezi Mungu peke yake. Sababu gani? Katika hadithi ya Abu Huraira, hadithi mfukara Abu Huraira, hadithi al-Qudsi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ana aghna shuraka ani shirki, yani Mwenyezi Mungu anasema mimi ni tajiri, simuhitaji mshirika yote. Hana haja ya mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana haja nini ya mshirika. Man amala amalan, mtu atakaye kitendo, wa ashraka fihi ma ghairi, kisha akanishirikisha katika hicho kitendo na mtu mwingine, taraktuhu wa shirka, nitamwachia yeye na kitendo chake na yeye mshirika wake. Yaani Mwenyezi Mungu hana haja ya kitendo. Kwa sababu kitendo maana yake lazima kifanye nini? Lazima hicho kitendo kiwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ingine hadithi imepokewa na Abu Umama al-Bahiliya, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisa wa bitughiya bihi wajhuhu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali kutokana na kitendo, yani maana yake hakipokei kitendo, sio baadhi wala chote hakichukui, hakipokei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa isipokuwa ma kana lillahi khalisa, kitendo kiwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu khalis peke yake, yani kimefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wabetughiya bihi wajhu, basi kwa hicho kitendo mtu anatafuta ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana nia lazima. Kisha ya pili, mutabaatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, kufuata kama vile mtume alivyofunga, kama vile mtume alivyofanya ibada, hayo ibada yote ile kama vile mtume alivyofanya inalazimika. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yaani ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu kama mnavyozungumza, basi nifuateni. Kumfuata Mwenyezi Mungu, kumfuata Mtume Muhammad sallam ni lazimika katika ibada. Kwa nini? Yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, kisha atakusameheni madhambi yenu. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko katika Sahih Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mtu atakaye kitendo, atakayetenda kitendo hicho kitendo cha ibada, hakuna muongozo wetu ndani yake, njia yetu, njia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuwekea wazi, basi hicho kitendo kitafanya nini? Kinakataliwa. Kwa hizo sharti mbili, ndugu yangu Muislamu, fahamu. Kwanza, kitendo kiwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, na hususan tukifikia saumu, sio ingia katika saumu kwa namna ya kulose weight, yani kupoteza sijui yani mimi Ramadhani inakuja kusudi tafunga leo, yani sawa sawa kusudi mimi nipunguze uzito. Hicho ndio utapata hicho chopungua kwa uzito. Lakini ingia katika saumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, ama hizo faida zingine zitafuatia, ila sio wewe lengo lako. Lengo lako ni kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu, basi hiyo ndiyo inakuwa lengo la kwanza. La pili, unafunga kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia tufunge kama alivyofunga. Sasa tunaingia katika arkanu siyam. Arkanu siyam maana yake nguzo za nini? Za kufunga. Kwanza kabla tujaingia kwa hizo nguzo, ruknu ni kitu gani? Hii nguzo ni kitu gani? Na hii sharti ni kitu gani? Sharti hiyo miongoni mwa kile kitendo unachokitenda, ni nje ya kile kitendo, lakini hiki kitendo unachokifanya basi hakitapokelewa mpaka utimize hiyo sharti. Narudia tena, sharti ni kitu gani? Ndugu yangu Muislamu, lazima ukifahamu hii. Ukisikia hii ni sharti ya ibada, maana yake nini? Sio ile ibada unayoifanya, ni nje kabisa. Hiyo ibada na hiyo sharti ni tofauti, lakini hii ibada unayoifanya haiwezi kupokelewa mpaka hiyo sharti ipatikane.
Mfano uliokuwa mdogo kila mtu mwenye kujua, swala. Mwabudu Mwenyezi Mungu, swala hii, Allahu Akbar, tunaijua, kila mtu anajua kwamba swala inafunguliwa na takbiratul ihram, kisha inamaliziwa na nini? Inamaliziwa na taslim. Yani swala ni vitendo vya kufanyika mahsus na maneno mahsus katika nyakati zilizokuwa mahsus, zinaweza kuwa ni kwa takbiratul ihram, kisha inamalizika kwa nini? Kwa taslim. Hiyo ndio swala. Yani mtu ukifungua Allahu Akbar, Sura al-Fatiha, ukasoma ukaenda kwa unyenyekevu ukaenda mpaka taslim, yani swala. Lakini je, swala inaweza kupokelewa bila udhu? Ana udhu ni sharti ya swala, udhu ni sharti ya swala, lakini udhu sio swala. Ingelikuwa udhu ni swala, basi kila wakati unapokuwa na udhu lazima uswali, lakini sio hivyo. Yani ile sharti ni nini? Ni hii swala kupokelewa, sharti yake nini? Uwe ndani ya udhu. Yani hiyo ndio maana ya sharti. Sasa tunapozungumzia na hii nguzo au ruknu, ni kitu gani na tofauti gani na sharti? Nguzo ni kiungo au kipande cha kile kitendo unachokifanya. Kikikosekana basi kitendo hakitakamilika. Tarudi tena, ruknu au nguzo. Nguzo ni nini? Nguzo ni kitendo, ni kiungo au ni kipande ya kile kitu unachokifanya, na kio kitakosekana, na kio hiyo nguzo ikikosekana, basi hiyo ibada haitatimia. Unaona? Ndio maana ya nini ya nguzo. Sasa zile sharti tumemaliza, zile kwa sio saumu. Zile ni sharti ambazo lazima zifanyike kusudi saumu yako ifanye nini? Iweze kutimia na kukubaliwa. Sasa tunaitizama sasa hii saumu, viungo vya saumu au nguzo za saumu ni nguzo gani haswa mtu lazima ashikamane nazo? Saumu ina nguzo mbili. Saumu ina nguzo mbili. Saumu lahu ruknan. Ruknu al-awwal, nguzo ya kwanza an-niyya. Nia. Nguzo ya kwanza ni nini? Ni nia. Kuweka nia. Na napokuzungumza kuweka nia, sio ile lazima kwanza sijui shekhe yake. Zamani nakumbuka anakuja shekhe anakaa, sisi tunakaa sawa sawa hapo, tunaanza na waitu saumu ghadi, saumu ghadi, lillahi taala, lillahi taala, vitu namna hiyo. Sio kwamba ndio nia. Nia, hili neno nia maana yake ni kitu ambacho umedhamiria ndani ya moyo wako. Nia ni kitu ambacho umekusudia kuwa na nia nacho. Sasa hii nia ni vipi? Hii nia kwanza, nia tunasema kwamba nia ni kitendo cha moyo. Nia ni kitendo cha moyo, sio kitendo cha ulimi. Nakumbuka katika nini, nikirudisha watu walionifuatilia katika tauhidi, tulisema kwamba vitendo vimegawanyika aina tatu. Kuna vitendo vya moyo, vitendo vya ulimi na vitendo vya viungo. Sasa nia, ndugu yangu Muislamu, ni kitendo cha moyo, sio kitendo cha ulimi, kwa sababu nia haitamkwi. Sasa mimi Shafii nafuata, lakini Shafii anakwambia kitu chake anakwambia mahalluha alqalb, nafasi yake ni nini? Ni moyo. Maana yake ikiwa nafasi yake ni moyo, wewe kuzungumza sio kwamba nia. Anaweza kusema na wewe somo hadi ndio iko, sio nia. Lakini nia ni pale wewe umedhamiria ndani ya moyo wako, sababu gani unafunga hicho, unafanya hicho kitendo. Hiyo ndiyo nia. Wewe unaweza ukaza nitakuwa na nia namna gani? Hiyo nia nitaifanya vipi? Kisha kuwa yani kudhamiria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yajma siyamahu qabla al-fajr fala siyama lahu. Mtu asiyekusanya saumu yake, mtu asiyeweka saumu yake pamoja, mtu asiye dhamiria saumu yake kufunga kabla alfajr, kabla ya alfajiri, fala siyama la, hana saumu. Maana yake ndugu yangu Muislamu, lazima udhamirie, lazima unuie ndani ya roho, lazima roho yako inuie kufunga saumu kabla alfajiri, wakati yani kabla ya alfajiri. Saumu ya Ramadhani maana yake unainuia au unaidhamiria kabla ya alfajiri. Sasa dhahaba ulama, wa ulama waligawanyika. Walipogawanyika, wa kwanza wanakwambia yani saumu ni kila siku, yani kunuia ni kila siku kabla alfajiri, kila siku. Na ushahidi wao ni hadithi kwamba mtu asiye weka pamoja saumu yake, nia yake ya saumu kabla alfajiri, hana saumu. Hiyo ndio dalili yao. Na wengine wanasema hapana, inatosha nia moja kwa mwezi, yaani unanuia tu kwamba nitafunga mwezi mzima, inatosha. Ushahidi wao ni vipi? Wanakwambia faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakaye mwezi wa Ramadhani ukimkuta basi afunge. Maana yake ukifunga, ukishakuwa nia kufunga ule mwezi shahra, خلاص tayari. Sasa lakini arjah ni ipi? Na jamhuri wakasema kwamba una combine zote mbili, yaani unazichanga ile ya mara moja kwa mwezi na hii ya kila siku, unazichanga zote. Maana yake unakuwa na nia ya kufunga mwezi wote wa Ramadhani na kisha unanuia kila siku kabla alfajiri. Sema huenda wakati utasahau, basi ile nia ya mwezi irudilie, uweze kuwa ni backup yako ya huu wakati ambao kufanya nini, kukunuia. Sasa arjah ni ipi sasa? Iliyokuwa ni bora zaidi, iliyokuwa imekubalika zaidi ni ipi? Ni hii ya tatu, hii ya tatu kwa kuchanga zote aina mbili ya nia, basi hii ndiyo imekubalika zaidi. Sasa ushahidi ni upi? Maana mimi kama sikufunga somo yangu haikubaliwi. Iko hadithi imepokelewa na Umar radhiallahu anhu. Hii hadithi iko gharib. Nikisema gharibu maana yake aliyepokea ni Umar peke yake tu, lakini hadithi iko sahihi kwamba anasema innamal a'malu binniyati. Umar radhiallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, kwamba kila kitendo kitalipwa kutokana na nia, na kila mja basi atalipwa kulingana na nia yake. Maana yake nia imekuja ni sharti ya kitendo kukubaliwa. Ikiwa ni sharti, hata ndio maana hiyo saumu ambapo imekuja Mtume Muhammad kazungumzia nia, maana yake na hiyo nia ikikosekana hiyo saumu haikubaliwi. Ndugu yangu bwana, sasa mimi ni tijala bwana. Aha, hujala, lakini wewe mizali haukunuia, hiyo saumu haikubaliwi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia sana kwenye sahur, kwenye daku. Zamani watu wanapiga debe, wanasema jamani, amkeni kula daku. Daku ina faida yake nyingi sana, licha ya kuwa kwamba inamfanya mwenye kufunga aweze kuwa na nguvu fulani ya kupambana na saumu na baraka kufuata sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile thawabu. Ina nyingine tena faida yake nyingine, maana yake ukiamka kula daku. Kwa nini unataka kula daku? Kwa sababu kesho unafunga, inakuwa imesimama wakati fasi ya saumu, fasi ya nia. Maana ina faida nyingi sana. Kila sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ukifanya utapata faida nyingi nyingi kem kem. Umeona hii sahuri mpaka Mtume Muhammad akamwambia hata kwa maji. Maana yake ukiamka tu umedhamiria kula maji, kunywa yale maji tu, hujasema kitu, kimeshakuwa ni nia tayari. Roho haitazungumza kitu bali kwa sababu roho imeamka, na roho imeamka, umedhamiria. Kwa nini?
Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufunga. Imeshakuwa ni nia. Sasa ndugu yangu Muislamu, usidharau sahur. Bwana mimi sipendaje kuamka bwana kula bwana mimi. Sheikh, ni ayyama maadudat, siku za kuhesabika. Unajaribu kwa sababu Ramadhani ni mwezi wa kuvuna. Sasa usikubalie kitu chochote kiende wewe bila kukipata. Kwanza fahamu nia ni nguzo ya funga. Ikikosekana hiyo nia, basi somo haikubaliki. Unaweza kusema kwa somo zingine ama somo zingine inalazimika nia, ndiyo, lakini nia wakati gani? Ikiwa ni somo za sunna, sio za faradhi. Somo yote ya faradhi, ikiwa ni kulipa, ikiwa ni ya nadhiri, zote hizo saumu zake nia yake ni kabla alfajiri. Ama somo za sunna unaweza kunuia wakati wote. Wengine wanachora kama kabla ya salati al-asr. Kwa kabla ya salati al-asr haujala kitu cha kitu kabisa, kama mimi nimefunga, nafunga. Nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nimefunga. Ushahidi upi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioje kuwa akienda kuna kitu jamani, wanasema hapana, anasema Allahumma inni saim, nimefunga. Anafunga. Unajua wakati wa kukamata malachi, si wakati wa kukamata chakula cha mchana inakuwa imesha dhuhuri hiyo, kwa hakuna kitu anafunga. Maana ile somo na kwa ile sunna, somo ya sunna unaweza kuwa na nia ukweli mandhari baada ya asiri ya jadi. Wengine wanasema kabla dhuhuri, wengine wanasema baada dhuhuri kidogo, wengine wanasema hivyo. Lakini la muhimu unaweza kuchukua kufanya wepesi kuanzia huku mpaka kabla swala al-asr. Unaweza ukawa na nini na nia na ukafunga saumu, funga ya nini ya sunna. Lakini ya faradhi lazima ufahamu kwamba nia inakuja kabla ya salati, kabla ya nia, kabla alfajiri. Na ukinuia baada ya alfajiri hauna funga. Ushahidi hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yajma siyamahu qabla alfajr fala siyama la, mtu ambaye hakuweka saumu yake pamoja basi hana saumu. Ndugu yangu Muislamu, usidharau hii nguzo ya kwanza ya saumu. Na nguzo ya pili al-imsak, kuweza kujizuia. Na tumeona alhamdulillah, kumbuka zile aina tatu, kumbuka zile aina tatu. Yoyote utakayofanya ni nguzo, lakini leo ukifanya ile ya kwanza kujizuia tu chakula na nini, yani tumbo na utupu, unaweza kuambukia tu just ni kufunga, lakini unakuwa umeeleza. Lakini minimum wa nguzo ni nini? Ni ile kujizuia wewe katika hizo shahawa mbili ya tumbo na utupu, kisha ukajizuia na viungo, hapo unafanya saumu yako iweze kukubaliwa. Barakallahu fikum. Yani maana yake nguzo sasa za saumu ina nguzo mbili, ya kwanza ni nia na ya pili kujizuia. Hizo ndio nguzo za nini? Za saumu. Inshallah tunaweza tukasimama hapo, tunaendelea siku nyingine inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wale miongoni watu ambao wanasikia maneno na wanafuata yaliyokuwa mema zaidi. Na Mwenyezi Mungu atuonyeshe ukweli ukweli na tupe uwezo wa kuufuata, na tuonyeshe upotofu kuwa ni upotofu na tupe uwezo wa kuweza kuepukana nao. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kupokea funga zetu, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kurahisishia funga Waislamu wakiwa Burundi, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwastiri na kuwapa nguvu na kuwapa uwezo wa kuweza kupambana mwezi wa Ramadhani na wakinge na shari za makafiri. Allahumma amin. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam Sheikh. Shukran.